Mwalimu, karibu tena.
Asante.
Alikuwa akiniambia pembeni kwamba zile hela zisalie bonus.
Naam, kwa sababu ni ile faida wanayopata kutoka kwa kazi ama jasho lao. Naam. Kwa hivyo hatuwezi tuka Naam, kwa ile faida ambayo wamepata kuna kitu kingine wameongezewa.
Kwa hivyo baada ya wakulima kufanya kazi yao.
Naam.
Kwa hivyo ni
Kutoka kwa faida yao bado, kumbuka. Kwa hivyo tunasema ni bonasi wamepewa. Tunatohoa tu.
bonasi.
Naam.
Vizuri. Karibu mtazamaji, awamu ya pili. Mwalimu Brian anataka kutuzamie. Kumbe leo tuna
Hadithi fupi, hadithi ya leo tumeteua Nipe Nafasi.
Nipe Nafasi.
Hira anataka nafasi, kwa hivyo
Nafasi ya nini mwaka huu bwana?
anataka nafasi. Ameomba nafasi. Ameomba nafasi.
Nafasi ni ya nini? Nafasi ni ya nini bwana?
Nafasi inategemea, nafasi huwa ni nyingi. Kuna nafasi hata wale ambao wanatafuta uposa. Ni nafasi unapewa.
Ukweli.
Bila nafasi hauchumbii. Kwa hivyo nafasi inaweza kuwa ishikiliwa pale.
Lakini Hiran aliwekewa mitego. Sidhani kama anaweza
Mitego moto moto tena si mitego tu. Mitego moto moto. Lakini sifa ambazo kuna mhusika hapa anaitwa Moshe. Wewe mhusika, mitego ya Hiran ikitolewa kidogo hivi anaweza kuwa kama Moshe.
Moshi.
Moshe si Moshi, Moshe.
Moshe ni mmoja kati ya wahusika.
Moshe. Naam, na unajua ni vizuri wanafunzi wajue, wanafunzi ukiandika mhusika ambaye sie, wewe yako imekwisha.
Hata kama umekosea herufi moja tu mwalimu.
Yako imekwisha kwa sababu naam, utasoma tofauti. Kama ukisema Moshi kwa mfano, unajua kuna hadithi inaitwa Kila Mcheza Wembe. Kuna mhusika Moshi ambaye aliaga dunia kutumia vileo ambavyo vilikuwa na sumu. Kwa hivyo kuna hadithi na mhusika Moshi. Kwa hivyo ukisema mhusika Moshi, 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 utakuwa umetoka kwenye kitabu ambacho tunarejelea, umeenda kitabu kingine.
Lakini wewe mwanadamu ni
Hatutaki kujua kama wewe ni mwanadamu.
Naam.
Naam. Nadhani tutapeana muktasari kidogo kisha nizamie kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumzia katika hadithi hii, kwa sababu hadithi hii kuna swala fulani ambalo ni tata, ambalo nilikuwa nataka kwamba wanafunzi mwisho wa kipindi wawe wamepata kitu angalau.
Vizuri.
Mamake Kazili anavyoitwa, hana jina, anaitwa Mamake Kazili. Mamake Kazili mwanamke wa Kiswaziland, aliolewa nchi ya Lesotho kwa jamaa anaitwa Moshe anayefanya kazi Afrika Kusini. Nitarudia kwa tena. Mamake Kazili mwanamke mwenye asili ya Kiswaziland ambaye ameolewa nchi ya Lesotho kwa mumeo anaitwa Moshe, anafanya kazi Afrika Kusini katika migodi. Mume wake Mama Kazili ambaye ni Moshe, baada ya kwenda Afrika Kusini, tetesi zinasema kuwa ameoa mke mwingine, hali ambayo inamkwaza sana mamake Kazili. Na katika jamii ya Belo,
Naam.
wanawake wanapaswa kumsikiza mwanamume kunradhi, na kuomba ruhusa kwa kila jambo, ikiwemo hata kutafuta kazi na ikiwemo hata kutoka nyumbani na kuelekea kwa jamaa na ndugu zao.
Ama hata sokoni.
Naam, lazima apate ruhusa.
Ruksa kutoka kwa mumewe.
Naam, na tupo Lesotho, mume Moshe yupo Afrika Kusini. Na sasa mumewe Mama Kazili ambaye ni Moshe anatuma pesa za matumizi kila wakati. Kwa nani? Nyanya yake Msimulizi. Msimulizi ni mmoja kati ya watoto wa Mama Kazili. Anasimulia kisa cha mamake ambaye ni Mama Kazili. Na katika usimulizi wake anatuweka bayana kwamba nyanyake ambaye ni mamake Moshe alikuwa akitumiwa pesa za matumizi ili ampe mkewe Moshe ambaye ni Mama Kazili, lakini hizo pesa hazikuwa zinafika. Mama Kazili anaishi na watoto ambao sasa hivi tunavyozungumza njaa imewabana na karibu takriban watakufa njaa. Kwa hivyo anaamua kufanya nini? Anaamua kufunga safari ya kwenda Makongeni.
Kule aliko mumewe.
La, kwa kina mumewe.
Aha.
Kwa hivyo anaenda kwa jamii ya kina Mumewe ambaye ni Moshe ana ndugu mkubwa, ndugu yake mkubwa ambaye ni shemeji yake Mama Kazili anaitwa Matweba.
Matweba.
Naam, kwa hivyo safari inafungwa kuelekea kijijini kwa kina Matweba. Mama Kazili na watoto wake.
Amemwarifu yule mmewe,
Hajamwarifu. Ameamua kwa sababu watoto karibu wanakufa njaa. Njaa inawasokota, wanaaga dunia wale. Amesema liwe liwalo, itabidi tufunge safari, sitakaa hapa na kufa njaa na wanangu.
lakini mwalimu, masharti ni kwamba lazima ufahamishe mmeo.
Naam, lazima katika jamii hii lazima mume afahamishwe, na si kufahamishwa, anapaswa kukupa ruhusa. Unajua kufahamisha na ruhusa tofauti.
Ukweli.
Unaweza ukafahamisha na usipewe ruhusa, na unaweza pia ukafahamisha na ukapewa nini? Ruhusa. Kwa hivyo kitu cha kimsingi hapa ni ruhusa ile ambayo inafaa kutoka kwa mumewe. Kwa hivyo wamefunga safari bila kumfahamisha.
Bila kumfahamisha na hata kupewa ruhusa,
Naam, hajapewa ruhusa, hajamfahamisha. Moja kwa moja, guu moja, guu mosi, guu pili, wanaelekea kwa kina mumewe ambaye ni Moshe, kwa kina Matweba
ambaye ni shemejie,
ni shemejie. Safari ya kutoka hapa kwenda Makongeni ilikuwa na vikwazo mingi. Walipita theluji, milima na kila sehemu tofauti tofauti. Mwisho wa siku walikuwa wanalenga kufika nyumbani na kupata chakula pengine na pengine usaidizi wa hapa na pale. Sasa njia wanaotumia kwenda tayari kuna nini? Matatizo, kwa sababu kuna milima na kuna theluji, kuna mtoto mdogo. Kuna mtoto mdogo aliyeitwa Mkathini. Kwa hivyo safari hii walienda wote pamoja, wakafika vizuri, lakini yule mtoto aliyekuwa mgongoni mwa mamake Kazili, Mkathini, aliaga dunia katika safari hii.
kwa sababu ya njaa.
Kulingana na nini? Njaa na theluji, hangeweza kustahimili safari ndefu ile na kadhalika. Alipofika na njia hii ilikuwa njia ambayo ina misukosuko mingi. Walifika wamechoka, kumbuka walikuwa hawana chakula. Waliokolewa na watu wenye farasi ambao waliwachukua katika theluji ile na kuwavukisha, kuwafikisha pale nyumbani. Hisia mseto zilitokea alivyofika nyumbani. Kwa sababu gani? Moja, kuwaona, furaha. Pili, wamefika lakini mtoto mdogo aliaga.
Amekufa
Nakumbuka jamii hii ni jamii ambayo haiheshimu wanawake hata kidogo. Kwa hivyo wakati anafika Matweba na wanaume, naam, na wanaume wale wanaketi chini kwenye kikao.
yule shemejie.
Hata hajafika kukaribishwa vizuri na maswali yanaanza. Imekuwa kuwaje ndio ukafika? Je, mmeo ana taarifa? Aliyekuruhusu kuja nani? Ruhusa kaomba wapi? Na kama ungekuja hapa bila ruhusa, mtoto huyo mdogo angeaga dunia. Kwa hivyo jamii, mtoto unajua sasa ni wa baba. Wa kina baba, sisi jamii nyingi za Kiafrika mtoto huwa ni wa baba. Kwa hivyo jamii ile ya Belo inasema kwamba huyu mwanamke wa Kiswazi amekuja kufanya nini? Kuwamaliza, na ameanza kuua watoto wa ndugu yao ambaye ni Moshe.
Amekuja kuwamaliza, wanamaanisha kwamba azingatii zile itikadi za,
Naam, naam. Na vile vile kifo cha Mkathini kimewekwa kwenye kichwa chake nani? Mama yake Kazili, kwamba ni yeye ambaye amesababisha Mkathini akaaga dunia.
kwa sababu hakuomba ruhusa mmewe, akaruhusiwa.
Naam. Kama na swali ikakuwa amekujaje? Kwa sababu kama angekuja huku pengine mtoto angekuwa mzima. Kwa hivyo nakumbuka maiti ya mtoto alibeba mgongoni. Kwa hivyo ikawa kwamba amefika pale mtoto ameaga dunia. Matatizo yakaanza pale. Wale wazee wakaweka kikao. Na hawa wazee ni watu ambao wamewadharau wanawake kiasi cha kwamba hata kwenye kikao kile wanawake walipaswa kuketi chini na si kwenye viti. Kwa hivyo wanaume waliketi kwenye viti na wakawa wanatoa sauti kama za radi, na wanawake walipaswa kuketi chini. Mama Kazili akiwa pale, kesi ikaanza. Na msimulizi anasema kwamba njaa ilikuwa ikiwasokota kiasi cha kwamba alianza kusikia harufu nzuri ya chakula ilikuwa ikipikwa. Matumbo yakaanza kulalamika. Akawa anahisi kwamba chakula kile kije akivizie kwa sababu ya chakula. Kitu ya kimsingi kilicholeta pale ni chakula, kwa sababu njaa inawamaliza. Kumbuka tumesema kwamba huyu jamaa Moshe anatuma pesa za matumizi nyumbani, lakini kutumia. Na mimi nikauliza, na mpaka sasa hivi nauliza, mwanaume aina gani huyu ambaye unatumia mkeo pesa za matumizi kupitia mamako?
Huwa inafanyika kama Hiran pia anapenda mamake sana.
Na sasa siatumie mamake pesa tu.
Anamthamini mamake kuliko, sijataja yote, lakini
Hatujakataa. Hatujakataa, lakini sasa kitu ambacho yeye anafaa kufanya, hamna mtu amekataa. Apende mamake kabisa, amtumie pesa anavyotaka, lakini pesa za mkewe za matumizi, si ana mkewe na huyu ni mkewe, si amtumie moja kwa moja.
mwalimu, hata hivi tunavyozungumza na wewe, wapo wanaume, Hiran ni mmoja kati yao, anataka kutoa kitu kwa nyumba yake kupitia kwa mamake.
Naam. Naam.
Lazima mamake pia adhibitishe, aone nini kinachoendea yule mke wa mtoto wangu.
Na umejua sasa hivi vitu, na ndio maana fasihi ni kioo cha jamii, kwa sababu hadithi hii inaonyesha hujuma anazopewa mamake Kazili. Kumbuka sio mtu wa Lesotho, kumbuka ni mwanamke wa Kiswazi, ameolewa wapi? Lesotho. Kwa hivyo tayari hata ni mgeni kule. Jamii ya Lesotho ile ambayo ameolewa pale Makongeni, au kina Belo, ni jamii ambayo ni tofauti nchi nyingine. Yeye anatoka nchi nyingine tofauti. Na pale katika kikao kile, baadhi ya shutuma anazopewa, kuna mwanamke mmoja alisikika akisema hivi, huyu mwanamke asomi Biblia? Swali alilouliza, hajui kuwa mwanamke anapaswa kutii na kuheshimu mumewe. Lakini sasa wanasemekana kwamba katika jamii hii wanawake walikuwa hawana sauti. Ajabu ni kwamba mamake Kazili aliamua kufanya kinyume. Alijisimamia na akaamua kujibu na akaamua kupigania haki zake. Kwa hivyo alikawa anawajibu wale wanaume. Wakisema, wakiuliza swali anajibu. Akasema Biblia naisoma ndiyo tena sana, na inasema kwamba mwanamume anapaswa kumheshimu mumewe.
Mwanamke anapaswa kumheshimu mumewe.
Kumradhi, naam, kumheshimu mumewe. Anasema amesoma Biblia. Kwa sababu alikuwa anamuuliza kwamba huyu mwanamke hivi asomi Biblia. Akasema anasoma Biblia. Kila swali alilokuwa anaulizwa anajibu. Akiulizwa swali anajibu. Akawa sasa ni kama anatia wale wanawake ambao walikuwa wameketi pale kiburi. Kwa hivyo ule Matweba akasema, hivi unajaribu kuonyesha wanawake wa jamii ya Belo nini?
Aha.
Kwa sababu jamii hii imekandamiza wanawake. Lakini leo hii wanawake wameketi wanashangaa kuna mwanamke anaweza akasimama na akazungumza. Kwa hivyo hawa wanawake wote ambao walikuwa wameketi pale, akili yao ni kama inashangaa kwamba, kwa hivyo hawa wakaona kama anawafunza. Kwa hivyo Matweba akakasirika akasema, hivi unawafunza jamii, wanawake katika jamii ya Belo vitu gani? Unavyofanya hivi unaenda kinyume na sheria, humheshimu mmeo, huombi ruhusa, unakuja moja kwa moja hivi. Mbona huna heshima na hutii mila na desturi? Nafasi yako wewe mwanamke hauichukui katika jamii, unachukua nafasi ambayo si ya kwako. Wewe si mwanamume, wewe si kichwa cha nyumba, wewe ni mwanamke. Kwa hivyo tunaona wazi kwamba kuna ubabe dume uliokithiri katika jamii ya Belo. Na vile vile tunaona wazi kwamba katika mazungumzo haya yote wanawake wamekandamizwa kabisa.
Wamegandamizwa, wananyanyaswa.
Naam, kwa sababu ya majibu aliyokuwa akipeana, wale wazee walishindwa kufanya uamuzi, wakatoka wakaenda kufanyia uamuzi pale ambapo panaitwa nini? Kraal. Kraal inasemekana ilikuwa ni sehemu ambayo maamuzi yalikuwa yakitolewa na wazee peke yao. Kwa hivyo ilisemekana kwamba wazee wangeenda kwenye kraal kufanya maamuzi ya kesi yako, basi wewe ujue kesi yako, maneno yako imeisha. Kwa hivyo wale wazee wanaume na matweba walienda kwenye kraal. Na kraal ilikuwa wanakutana kwenye kraal jioni jioni, haswa wakati ng'ombe wanarudi na mifugo wanarejea, ndio wanaenda kwenye kraal wazee peke yao kuketi, kutunga sheria na kufanya uamuzi wa kesi kama hizi. Kwa hivyo walienda kwenye kraal. Mama Kazili hakushtuka vile, lakini ilitakana kwamba ukiona watu wanaenda kwenye kraal unafaa kushtuka kwa sababu naam.
Unajua kwamba mambo yako kidogo yameisha.
Naam. Kwa hivyo wakitoka kwenye kraal, uamuzi wao ulikuwa kwamba lazima walirudi kwenye kraal, kutoka kwenye kraal, na uamuzi walitoka nao ni lazima mamake Kazili ambebe huyo hiyo maiti ya Mkathini arudi nayo, naam, ili wamziki.
Kule alikotoka nyumbani.
Na yeye ndiye anapaswa aibebe alivyombeba, akija naye vivyo hivyo arudi naye kule ili wamfanye nini?
Tena bebe vivyo hivyo.
Wakamziki.
Wamzike.
Lakini mwanamke ni wa ajabu. Mama Kazili alishikilia msimamo wake na akasema kwamba kwanza kabisa, kabla hajafa anataka awe ameweza kuboresha maisha yake na yale ya wanawe.
Aha.
Akasema kwamba jamii, na kauli hiyo ndio nataka watazamaji warejelee sana, kwa sababu ni kauli ambayo unaweza ukatainiwa wakati wowote.
Kauli ile nataka kuisoma moja kwa moja. Alisema kwamba jamii na serikali zinatunyima sisi wanawake nafasi na uhuru wa kuomba, wa kufanya jambo. Lazima tuombe ruhusa kufanya kile jambo wanalohitaji kufanya ili kuboresha maisha yao. Amesema kwamba kabla sijafa nataka kwanza niwe nimepata nafasi ya kuboresha maisha yangu na yale ya wanangu.
Yule ni Mama Kazili.
Mama Kazili alisema baada ya maamuzi kufanywa nini na kila kitu na wale mazungumzo yote yalitokea pale, yeye baada alishikia msomo wake, lakini akasema kwamba tena akawashutumu, na pale ametaja jamii na serikali.
Na serikali. Aha.
Vitu vingapi? Viwili.
Viwili
Amesema wanawake wanalazimika kuomba ruhusa kwa kila jambo wanalohitaji kufanya.
kufanya.
Na alianza kusema kwamba jamii na serikali inatunyima sisi wanawake uhuru. Wajua fasihi, ndio maana tunaambia watoto wasome kitabu na matini, wachane na mambo ya miongozo. Wakati mwingine tunasema hivyo kwa sababu Malibu unaweza ukaambiwa mtaini mwenda wazimu anaweza kuja akachukua hiyo sehemu tu, aseme tu wanawake wanalazimishwa kuomba ruhusa kabla ya kutekeleza jambo lolote. Hivyo tu. Nakwambia hakiki ukweli wa kauli hii ukirejelea hadithi.
Kama hujasoma mwalimu, umegonga nje.
Hapo ndio utaangalia juu, utatoa jasho lote likuishe, utahisi kiu, utahisi njaa, utahisi kila kitu kwenye huo mtihani.
Kwa kweli.
Na hata ikiwezekana utakuwa unatetemeka kama mwenda wazimu kwenye mtihani. Na kwa sababu kauli ile, kitu ambacho unafaa kufanya, unafaa kurejelea vitu vyote ambavyo Mama Kazili anafanya ama anafanyiwa. Sababu kumbuka kauli inasema kwamba jamii na serikali zinatunyima sisi wanawake uhuru. Hata anaweza fika tu hapo tu, jamii na serikali. Kwa hivyo ametaja vitu vingapi? Viwili. Kumbuka haya ni maneno ambayo mtu amesema kwenye kitabu, lakini anatumia sasa hayo maneno kama swali. Ulizo tu, jamii na serikali inatunyima sisi wanawake uhuru, na waambiwe hakiki kauli hii kwa hoja 10.
Alama 20.
Alama 10 ama hata 20. Sasa hadithi fupi mara nyingi wapeani 20.
Alama 10.
Watapewa alama 10. Hoja moja ni alama moja. Kwa hivyo nataka hoja kama 10.
Hayo maneno mawili matatu tu. Kama hujasoma kitabu mwalimu.
Nje. Ama upate mayai yako mawili ya kienyeji. Kwa hivyo nataka kauli hii, wale ambao wanaweza nakili watainakili. Nimesema kwamba jamii na serikali zinatunyima sisi wanawake uhuru. Wanawake wanalazimika kuomba ruhusa kwa kila jambo watakalolihitaji kufanya ili kuboresha maisha yao. Wanasema kwamba mwanamke hana nafasi ya kujiboresha. Ili aboreshe maisha yake, anapaswa kuomba ruhusa kwa kila jambo analolifanya ili kuboresha maisha yake.
Lazima aombe.
Na anaongeza kwamba kabla sijafa. Kwa hivyo anawaambia hata mkiniua, mimi siogopi. Kwa hivyo kabla sijafa, nataka kwanza niwe nimepata nafasi ya kuboresha maisha yangu na yale ya wanangu. Kwa hivyo kauli hii ambayo nazungumzia, unaweza pewa kauli yote ile nzima. Kama mimi nikitaini kwa mfano, naweza amua nichukue kuanzia kwa jamii. Niseme jamii na serikali inatunyima sisi wanawake uhuru. Nianzie pale. Niseme kwamba wanawake wanalazimika kuomba ruhusa kwa kila jambo wanalofanya ili kuboresha maisha yao. Kabla sijafa, nataka nipate nafasi ya kuboresha maisha yangu na yale ya wanangu. Na nikuulize pengine, eleza muktadha wa dondoo, ama nikuulize bainisha vipengele vya kimtindo katika dondoo hili, ama nikuulize toni ya dondoo hili, kwa sababu ni maneno anasema. Ukiangalia toni hii, jamii na serikali inatunyanyasa sisi wanawake, ni toni aina gani? Ni toni ya malalamiko, ni toni ya masikitiko, ni toni ya huzuni. Kwa sababu maneno yale ni ya huzuni, jamii na serikali inatunyanyasa. Aya, kitu ambacho kinajitokeza pale vile vile ni kinaya. Wanaweza kuambia eleza mbinu inayojitokeza katika dondoo hili. Kinaya. Kinaya ipo kwa sababu gani? Jamii na serikali inatunyanyasa. Haifai kuwa hivyo. Serikali haipaswi kunyanyasa. Serikali inapaswa kukulinda.
Na kukutetea ukweli.
Nasikia mtazamaji pale vizuri. Serikali inapaswa kukulinda. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume, wewe ni mtoto mdogo. Una haki ya kikatiba. Na nadhani hata kama si Lesotho, hata Kenya ama nchi nyingine yoyote ile, serikali inapaswa kukutetea na kukulinda. Lakini ukisema kwamba jamii, society na serikali wote wameungana pamoja, Na hapa sasa ni mbaya zaidi. Unajua hata Kenya afadhali serikali inaweza kuwa pengine inafanya vitu vingine, lakini jamii inakutetea. Jamii inakutetea. Lakini sasa hapa jamii na serikali imeungana.
Vimeungana.
Familia yako yenyewe ndio inakuhukumu. Sasa utaenda wapi? Na ndio maana tunasema kwamba lazima mwanafunzi aelewe kauli zile. Na nipe nafasi wanafunzi wasome. Nataka wanafunzi ambao hawajaelewa hiki kitabu waende wachukue matini wasome kitabu, wafuatilizie kitabu vizuri na waanze kuhakiki haswa maswala ambayo yanaweza jitokeza pale. Mwisho wa siku Mama Kazili alirejea nyumbani kule Makongeni.
Na ile maiti.
Naam, na ile maiti wakazika.
Aha.
Lakini naam, lakini alienda kinyume na kile alichoambiwa.
Mgongoni tu na wale wazee.
Naam, akasoma, akatafuta kazi, akawa mwalimu. Na inasemekana mwisho tukimaliza hadithi ilisemekana kwamba na watoto hawakuwaipata njaa wakati wote, aliwalisha wote.
Aha.
Kwa hivyo anaenda kinyume na jamii na maagizo ya jamii ile, afu anafanya hivyo. Kitu kingine ukiangalia pale vizuri, Maliba, Moshe yupo Afrika Kusini. Tetesi zipo kwamba Moshe ana mke mwingine. Jamii inasisitiza kwamba mwanamke anapaswa tu kufanya nini? Kuridhia, kwamba mwanamke hana nafasi yoyote ile kuzungumza kuhusu mume ambaye ametafuta mwanamke mwingine. Wanasema kwamba katika jamii ya Belo ilikuwa ni mila mwanaume angeoa wanawake ambaye angetaka. Kwa hivyo Mamake Kazili hakutarajiwa kwa vyovyote vile kuzungumzia Moshe kwa njia ya kusema kwamba Moshe amemsaliti na ana mwanamke mwingine kule Afrika Kusini.
Kusini.
Kumbuka alienda Afrika Kusini kutafuta njia ya kupata pesa, kwa sababu anafanya kazi katika migodi Afrika Kusini. Yeye ni Mlesotho, mkewe sasa ni Mlesotho. Kwanza katika kikao kile kuna mtu ambaye alisema kwamba, hata akasema, akaenda mbele akasema huyu mwanamke si Mlesotho na alikuja hapa kutuvuruga sisi.
Aha.
Mwanamke akawakumbusha kwamba mimi ni Mlesotho halisi kwa kigezo cha mimi kuolewa na mwanaume Mlesotho. Kwa hivyo yule mwanamke alikuwa anajielewa sana. Akasema japo natoka Swaziland, mimi nimeolewa na mume ambaye ni Mlesotho. Kwa hivyo kwa kigezo kile cha mimi kuwa na mume ambaye ni Mlesotho, mimi ni Mlesotho halisi.
Mimi pia halisi.
Kwa hivyo unapata kwamba tayari hata wanajaribu kuleta shida kuhusu pia nini uzao wake. Wanajaribu kuleta tena matatizo kwamba yeye si Mlesotho. Kwa hivyo jamii hii kiujumla ilikuwa na kasumba potovu.
Potovu.
Kwa hivyo nataka tuangalie, nitarudia kwa ile swali tu bado, lakini nataka tuangalie, je, ni vitu vipi vya kimsingi ambavyo vimepitishwa katika Nipe Nafasi.
Nipe Nafasi.
Kitu cha kwanza ni nafasi ya mwanamke. Mwanamke amepewa nafasi bora kwa kiwango fulani, na vile vile amepewa nafasi duni sana. Wanawake wengi nafasi duni.
Pale pale.
Nafasi bora inatokeza kwa sababu ya namna ambavyo mwandishi amemwangazia Mamake Kazili. Mamake Kazili ameangaziwa sasa ile kupigania haki zake, kwenda kinyume, sasa amempeleka juu angaa, amempatia nafasi bora.
Bora.
Lakini ukiangalia kivinginevyo kabla ya pale, wanawake hao wote ambao wapo katika jamii ya Belo na nchi hii ya Lesotho ama Basutoland, wote wana matatizo. Na matatizo yao ni kwamba wamefinyiliwa, wanakandamizwa, na wanakandamizwa na mila na desturi ambazo ni potovu.
Potovu.
Sasa wakati unazungumzia nafasi ya mwanamke, unaweza ukaulizwa nafasi ya juu ama nafasi ya chini, ama uulizwe nafasi tu ya mwanamke.
Ama ya chini. Aha.
Utathmini nafasi ya mwanamke kwa kurejelea hadithi Nipe Nafasi. Hiyo tunaita kwa Kiingereza too general. Majibu yote yapo sawa. Lakini kama amekufunga kwamba mwanamke amepewa nafasi duni katika jamii, hakika kauli ukirejelea Nipe Nafasi, lazima uangalie nafasi duni ambayo mwanamke amepewa. Unaanza kwa kusema vipi? Wanawake kunyimwa nafasi ya kuzungumza na kujieleza. Na unasema kwamba katika kikao kile Matweba na wanaume wengine wanamkandamiza nani? Mama Kazili, kwa kumshtumu kwa kuzungumza na kusimamia haki zake.
Aha.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba jamii hata kawaida tunarejea, kuna jamii ambazo zipo ambazo wanawake wanakandamizwa.
Kwa hivyo naam,
Alafu pia nafikiria pale pa yule aliyesimama kikaoni akiuliza akisema kwamba huyu mama
hivi anasoma Biblia. Wanataka kulazimisha wanawake kutii, na sijui huwa ni nini.
sijui ni kutoka kwa Biblia ama nini, kwa sababu hivi tunavyozungumza na wewe, hata kule ninakotoka mara nyingi mke huwa nyuma ya mwanamume. Hata eneo la magharibi, hata wewe umesoma kiasi gani, uwe gavana na wewe ni mwanamke, lazima.
Vipi? Naam. Uwe chini.
Lakini sasa hivi napenda sana kina dada. Sasa hivi kina dada ambao wameenda shule, hao wenye wanajipaka hawa, wenye saa mkononi, wenye longi kama wanaume.
Mama Kazili.
Huwezi waletea mchezo wale.
Mama Kazili.
Hayo sasa ni hao.
So, sasa nadhani wanataka nafasi.
Huwezi waletea mchezo.
Wanataka kupewa nafasi. Wanaona kwamba wamekandamizwa kwa muda mrefu na ni wakati wao sasa wa kufanya nini? Kusimama kidete na kupigania haki zao. Pia kuna ubabe dume na taasubi za kiume. Kwa sababu wale watu pale, utarejelea watu wote, kina Moshe, Matweba yule, na wale wazee na wale wanaume ambao walikuwa kwenye kral na kwenye kile kikao cha kumshutumu nani? Mama Kazili. Wale wanaume wote wamejaza taasubi za kiume. Na mimi nasema, mimi kama mwalimu, kwamba tutathmini nafasi yetu sisi kama jamii na vitu ambavyo tunafanya. Kuna baadhi ya vigezo ambavyo tunashikilia ambavyo vimepitwa na wakati hata katika jamii ya sasa. Kuna vitu, baadhi ya vitu, kwa mfano, unaona bado waandishi wanajaribu, na tunajaribu kutafuta njia ya kuelimisha watu kupitia fasihi. Waandishi wengi bado wanaandika kuhusu hivi vitu. Utaangalia ubabe dume, nafasi duni anayopewa mwanamke, mwanamke kukandamizwa na vitu vingi ambavyo vipo. Sasa nadhani kuna jinsi ambavyo watu wanatumia vitabu vya dini pia vile vile vibaya. Kwa sababu Maliba, hata Biblia yenyewe imesema kwamba mwanamke anafaa kukaa na kutunzwa tu, wewe ndio unafaa kufanya kazi. Hivyo wanaume wangapi wanafanya kazi na kuwatunza wake wao?
Wachache sana.
Wachache. Kwa hivyo tusio wepesi pia wa kusema kwamba ni kama katiba ya nchi. Viongozi wanavuta katiba wakati inazungumzia vitu ambavyo vinawarejelea hao sasa. Wanasema hata katiba inasema, wananukuu vifungu vya sheria. Lakini ikiwa hao ndio wameenda kinyume cha hicho katiba, wanaanza kusema jinsi ambavyo mahakama mashirika ya kupigania haki za binadamu na mahakama wanatuzuia kufanya mambo mengine, hatuna uhuru wa kutosha, tunafaa tuangalie hivi vitu. Lakini wakati ambapo kuna kitu kimefanyika na kuna sheria, wanaweza jishikilia pale ili wapate kitu ambacho kinawasaidia hao wenyewe, wanashikilia pale. Kwa hivyo tuna jamii ambayo kila mtu anatafuta namna ambavyo anaweza kujistiri na kujinufaisha yeye mwenyewe. Hata Biblia wameenda pale sasa pia vile vile. Vifungu ambavyo vinawafaa wanachukua. Lakini wanakumbatia, lakini kuna baadhi ya vifungu pia vile vile ambavyo vinakashifu vitu ambavyo wanafanya wengi wao. Hivyo hawarejelei. Na kuna vifungu vile vile ambavyo vinataka hao wenyewe wawajibike, hivyo hawarejelei.
Wanarejelea vile vifungu ambavyo vina
Vile naam vinarudi sehemu yao na vinawasaidia aidha endeleza maovu yao na kuzidi kukandamiza watu wengine. Na ndio maana hapa pia vile vile tutaangalia nafasi ya na kijuujuu japo nafasi ya dini na vitabu takatifu katika kuendeleza jamii ni ipi? Je, hivi vitabu watu wanavitumia kukandamiza wengine ama wanaboresha nafasi zao? Mama Kazili anasema kwamba kabla hajafa anataka aweze kuboresha maisha yake, apate nafasi. Kwa hivyo inamaanisha nipe nafasi kwanza, ana nafasi. Nataka niwe nipate nafasi kwanza. Anaomba nafasi ya kuboresha maisha yake na yale ya wanawake.
Na watoto wake.
Naam. Nakumbuka hawa wazee ambao ni shemeji zake hawajakuwa wakimsaidia. Wewe inakuwaje kwamba mtoto wenu ameenda Afrika Kusini, watoto wakuli, hawapelekwi shule, hamna chochote, hata pesa anazotumiwa kupitia mamake zinaliwa, na mnataka mwisho wa siku kwamba huyu mwanamke aketi pale afe njaa. Nyinyi wakati mnataka nyinyi kama jamii basi mngemsaidia, kwa sababu nyinyi, wewe shemeji yake msaidie, ni ndugu yako amemuoa, mbona unamhukumu kwa maana kwamba hajaomba ruhusa? Kwa hivyo wanajaribu kujistiri kama jamii.
Mara nyingi mwalimu, katika jamii mashemeji hawaelewani, sijui kwa nini.
Kuna kizingiti pale, kwa lugha yangu wanaita imbarha, kati ya hawa watu. Sielewi nini ambacho kinatendeka kwa jamii. Kwa mfano, mimi mke wangu kuelewana na ndugu zangu si rahisi, na ndugu zangu pia wana ule moyo mzito sana kwa mke wangu.
Naam.
Mambo haya yanaendelea kwa jamii jinsi yalivyo hapo kwenye
Mama Kazili. Ipo, na ndio maana fasihi huwa inarejea tu ambavyo vinafanyika. Ipo. Na ndio maana siku zote naambia watu kwamba wewe boresha jamii yako. Niliambia kakaangu Hiran, ndivyo hivyo tu.
Anajaribu sana hivyo.
Boresha na tayari una familia ya kwako. Hao ndio usianze kuangalia jamii itakuangusha ndugu yangu. Itakuangusha. Na mwisho wa siku wewe ndio utaumia.
Alafu pia mwalimu, pale pa mwanamume kuwa na mwanamke wa kwanza, ana familia ya kwanza anaenda kuchukua familia nyingine na anaitupa hii familia ya pili.
Na nyingine. Naam. Anabaki na ile nyingine ya pili sasa.
Naam, naam,
Ana ya kwanza hii anaisahau.
naam, naam.
Anaenda anabaki kwingine ile nyingine. Na huku ndio sasa pengine hata unapata kama pale ana watoto wakubwa. Na pia kumbuka yeye pia umri unasonga. Kuna muda atafika atakuwa mzee. Au watoto pengine tuseme kesho yake wamepitia matatizo yao yote, alafu kesho yake wawe watu ambao ni watu ambao wana maisha yao nzuri. Unadhani watamkumbuka huyu mzee?
Hawezi mkumbuka.
Na ndio unasikia sasa wanasema kwamba oh, watoto wanapenda mama zao. Lakini angalia pengine mama yako ama mama ya mtu ameketi naye amesimama naye mpaka mwisho. Na ndio maana sisi baadhi yetu wanaume pia tunakosa, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tujitafutie nafasi ambazo sisi wenyewe tujizipigania, na tutaanza kusema kwa jamii jinsi ambavyo watoto wanafanya nini, wanatuasi sisi. Lakini tujitathmini, tujiangalie ni vitu vipi ambavyo tunafanya katika jamii ambavyo vina, unajua watoto wanaangalia tu wakati tunaishi, wanaangalia tu vitu unafanya, namna ambavyo unawatunza ama uwatunzi mama yao. Kwanza unawatunza vipi, unamtunza vipi?
Uhusiano wako na mamake.
Naam, watoto huwa wanaangalia sana, sijui kwa nini.
Aha.
Wapo tu wanaangalia na kuhakikishia, ukitunza mkeo vizuri hutawahi kuwa na shida na watoto wako, hutawahi.
Aha.
Lakini huwa wanaona kwamba tayari mama yao ni mnyonge, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya nini? Unamkandamiza. Wakipata nafasi ya kujiboresha na wajiboreshe, watakumbuka tu mama yao, kwa sababu huyo ndo mnyonge, alikuwa akiteseka ni huyo.
Hawatakumbuka.
Sasa mtu ambaye anaona kwamba huyu ndio anataka usaidizi, si huyu ambaye alikuwa anamkandamiza.
Kwa hivyo watoto huwa makini sana.
Sana sana. Huo ndio ukweli. Hata tukitoka studio, nenda ukaulize mtu yoyote, uliza mtu yoyote ambaye ni mzee, muulize, atakwambia watoto huwa makini sana. Na hata si kwa wanaume peke yake, hata kile kingine, hata ukiwa mke ambaye wewe hujali mmeo wakati mwingi, mmeo hata njaa anakaa, lazima atafute namna ya kula, wewe ukitoka umeenda.
Aha. Aha. Aha.
Wakianza tu kuona kwamba kuna jinsi mama yetu amtunzi baba yetu, pia itakuwa hivyo hivyo, watakupiga teke wewe mama, wataenda kwa mzee.
O, pia kuna uwezekano.
Pia kuna si kwamba ni maneno ya jinsia tu, la la.
Lakini mara nyingi mwalimu, utapata kwamba wazee ndio hutupa kina mama.
Naam, naam. Japo kuna wachache mama wachache ambao, kuna wazee ambao huwa ni wapole, wastaarabu, alafu sasa kuna mama ambao wanawaacha ama wanawaasi. Wale pia wapo. Na wakiwa kama hivyo, kwa mfano, utapata sasa watoto pia vile wanaangalia, wanasema kwamba je, ulimtunza baba yetu?
Alafu pia mwalimu, pale pa mamake Kasili ana yumo kwenye ndoa na anaamua kurudi shuleni, anapata kazi,
Naam. Naam, ni bidii.
bidii
Mwanamke amesawiriwa kama mwenye bidii. Bidii ya Mama Kazili inampelekea kutafuta kazi na hatimaye kuwatunza watoto wake.
watoto wake.
Sasa unaweza ulizwa upeane mikakati anayotumia Mama Kazili ili kujiendeleza kimaisha. Bado katika ile swala letu pale. Kumbuka swala, unajua fasihi tumesema mambo ya ubabe dume ndiposa mwanafunzi tu aelewe vitu ambavyo vinarejelewa, lakini Maliba unaweza ile kauli tu bado jamii na serikali inawakandamiza, inawanyima wanawake nini? Haki. Nataka niwe nimepata nafasi ya kujiboresha na kuboresha maisha ya wale wanangu. Alikuwa mama yake Mama Kazili akisema. Unaweza ukaulizwa ueleze mikakati anayoweka
Kujiboresha.
ili kujiboresha. Kuboresha tena si yeye tu, wanachukua tu vile ilivyo kwenye kitabu. Alafu wakwambie wewe usome. Watakwambia tu eleza mikakati anayochukua mamake Kazili ili kuboresha maisha yake na yale ya wanawe. Na yeye mwenyewe alisema kabla sijafa, wameandika ni maneno yake. Wanachukua tu ya maneno yake, unaweza tainiwa chochote pale. Watazunguka tu hapo, wanaweza taini chochote. Wanaweza kuuliza mikakati. Kwa hivyo mikakati lazima tupatie mkakati. Kwa mfano kutafuta kazi. Kutafuta kazi. Unasema kwamba mamake Kazili anatafuta kazi ya ualimu ambayo inamsaidia kuwatafutia wanawe chakula na kuwaelimisha na kuwakuza. Utakuwa umepata alama. Useme kwamba anafunga safari kwenda kwa kina Moshe baada ya kushindwa na njaa akiwa nyumbani kwake, anaamua kufunga safari kwenda kwa kina nani? Moshe, ili kutafuta nini? Chakula na usaidizi. Sio ni mkakati alitumia, akaenda kule. Kwa sababu hiyo siku alikula. Japo alikuwa anapigiwa kelele, walikula, mwisho wa siku chakula kiletwa walikula, kwa hivyo hakufa njaa. Tatu, wanasema kwamba kusimama na kupigania haki zake. Anapopelekwa kwenye kikao kile na wanaume wanaanza kumlimbikizia lawama, habadilishi msimamo, anasimama na kupigania haki zake. Na ndio maana anasema kabla hajafa anataka kwanza apate nafasi ya kuboresha maisha yake na yale ya wanawe. Mikakati nyingine ambayo anatumia vile vile ni kutia bidii. Hiyo pia ni mikakati, tia bidii. Wajua kutafuta kazi na kutafuta pesa mpaka ulishe watoto ni bidii.
Ni bidii.
Kwa hivyo lazima utie bidii.
Alafu mwalimu pia rejelea ile kauli ya mmoja aliyesimama kwenye kikao akasema kwamba huyu mama si wetu hapa, ametoka mbali na ameanza kutusumbua sumbua.
Naam. Naam.
Sijui kama pale ni ukabila.
Kuna ukabila unajitokeza pale. Ama unaweza sema pia vile vile mwafaka ni ukabila, lakini sasa unajua ukabila hapa hujajitokeza sana, lakini umejitokeza katika hicho kiwango cha kukumbushwa kwamba wewe asili yako si ya Lesotho, wewe ni Mswazi. Inakulazimu wewe uanze kuwaambia kwamba ndiyo, lakini mimi ni raia kihalali kwa sababu nimeolewa hapa na nina watoto hapa. Kwa hivyo kuna ule uhalali wa kuolewa na kuwa kwamba wewe ni, na unajua walikuwa wanasema kwamba kitambo, lakini katika katiba yetu walibadilisha. Kitambo ilikuwa kwamba unaweza kuwa Mkenya kwa kupitia ndoa. Siku hizi haipo. Siku hizi njia ni tatu tu. Njia ni tatu. Na hata ukipata nafasi ya kuja nchini hapa, kwa mfano kama mwanamke na kuolewa, lazima uende ufanye nini? Ujisajili. Kwa sababu kuna njia ya kujisajili, kuna kuzaliwa na kuna ile kuwa raia wa nchi mbili. Ile registration, kuna birth na vile vile kuna ile tunasema kwamba dual citizenship, kwamba una pande zote ngapi? Mbili. Naam.
Na lile swala la yeye kutoka kule alikokuwa anaenda kwa kina mumewe, ana mtoto, watoto ni wana njaa, mtoto anafika njiani anafariki, anaenda na mtoto mpaka kule, wanamrejesha kule na yule mtoto kama ameubeba, yani ule mwili wake. Pale tunaweza weka wapi?
Sasa kuna sehemu ya pili unaweza ulizwa, eleza jinsi jamii na serikali inavyokandamiza wanawake na kuwanyima nafasi na uhuru wa kujiendeleza. Ndio utaanza sasa kusema, utasema moja, wanawake hawaruhusiwi kufanya jambo lolote bila kuomba ruhusa. Alafu unaeleza, unasema kwamba mama Kazili anapata ugumu baada ya kufunga safari na kwenda kwa kina nani? Moshe, bila ruhusa ya Moshe. Matweba anamuuliza katika kikao iwapo alipewa ruhusa ya kuja wapi kule alivyokuwa amefanya nini, ameenda. Tatu, wanawake wananyimwa nafasi ya kujiendeleza. Kuna mahali alisema kwamba Matweba alisema kwamba hatawacha watoto aende atafute kazi ndiposa ajiendeleze. Kwa hivyo unanyimwa nafasi ya kutafuta kazi ili ujiendeleze. Alafu kitu kingine ni kupewa lawama na kubeba lawama zote za zisizo na nini na kimsingi. Wanasema kwamba baada ya mauti kumpata mamake Kazili, Mkathini akaaga katika safari yake ya kwenda katika jamii ya Belo, familia ya Belo. Wanamsingizia kwamba wanasema kwamba anapewa uzito wa kubeba Lawama ya mtoto Mkathini kuaga dunia. Analazimishwa kubeba maiti yake kurudi naye ili kumzika. Kwa hivyo tunaangalia tu namna ambavyo jamii sasa turejea familia na kuna serikali pia vile vile. Mbona wanasema serikali na jamii? Kwa sababu serikali haijaweka sheria ya kuwatunza wanawake na jinsia nyingine ambayo imeenda tofauti na kinyume cha vitu kama hivyo.
Alafu pia mwalimu, pale pale yule bingwa anamtumia mkewe pesa kupitia kwa mamake.
Naam. Kwa hivyo tunasema
Na mwalimu, unajua haya yanatendeka hadi leo hii.
wapo simesema inafanyika. Na nilikuwa nakwambia kwamba kuna baadhi ya wanaume sijui watafaa ufanyiwe vipi.
Maombi.
Nimeuliza nikauliza, wewe hatujakataa kutumia mamako pesa, lakini tunazungumzia pesa ambazo si zake. Si utumie yule ambaye unafaa kutumia basi. Pengine ama utuambie kwamba hizo pesa hukutarajia zifike kule, lakini kama kweli ulikuwa unataka zifike kwa mkeo ungemtumia.
Mtoto wa mama.
Naam, ungemtumia.
Anamthamini mama kuliko
Na unajua wanawake hawapendi kabisa.
najua hawapendi.
Wakiwa kwenye mahusiano wakiweza gundua haumuoi, watatoka mbio sana ise.
Ukweli.
Hawezi kaangalia nyuma. Watu kama hao wakijulikana na hao wanadada huwa hawapendi, kwa sababu huleta matatizo. Ukweli usema, na tumeona kwenye hadithi, mama anatumia visenti kutoka Afrika Kusini, hampi hata shilingi. Kwa hivyo hawa watu wanaumia, hawana chakula, wanakufa njaa. Na unajua kitu nashangaza, hata huyu mama, hata kama hampendi huyu mwanamke, na mbona azingatie wajukuu wake? Kwa sababu hawa watoto ambao wanakaa njaa ni wajukuu wake, watoto wa mtoto wake aliyemzaa yeye. Sasa tutoe mwanamke huyu kwenye picha, turejee sasa kwa watoto. Watoto wao wanakufa njaa, si mama peke yake anakufa njaa. Hizi pesa za matumizi, basi zile, lakini leteni chakula watoto wakule. Iwe kwamba unamtesa mke wa mtoto wako, lakini basi watoto wanaishi vizuri. Na unaona mke ndiye anang'ang'ana sana, hata anasema watoto watakufa njaa hapa, wacha niwabebe tuende angaa nyumbani tutafute usaidizi. Wakifika kule kesi tena inaanza. Mume fika hapo kwa sababu gani? Nani kawapatia ruhusa? Alipozungumzia swala la njaa, wakasema kwamba anaongea vibaya kuhusu mtoto wao, anataka kumwaibisha mbele, anazungumzia vitu ambavyo ni vitu ambavyo vinamkandamiza huyu jamaa. Na unajua mwisho wa siku kweli ni kwamba jamaa hajakuwa akiwajibika. Lakini sasa leo hii mwanamke ndiye anabeba nini? Hizo lawama. Hata unaweza ambiwa mwanamke katika jamii ya sasa anapitia changamoto nyingi sana kabisa. Thibitisha kwa kurejelea nini? Nipe nafasi. Mwanamke ananyimwa nafasi ya kutafuta kazi. Bado majibu ni yale yale tu. Mwanamke katika jamii ya sasa ananyimwa nafasi ya kutafuta kazi, unafanya nini? Unaeleza. Mwanamke ananyimwa nafasi ya kujieleza, unaeleza. Mwanamke apewe nafasi ya kujiendeleza, unaeleza. Mwanamke haruhusiwi kuzungumza na kujitetea. Kwa sababu katika kile kikao wale watu kazi yao ni kupitisha. Kupitisha, lakini hawampi nafasi ya kuzungumza. Hata hiyo kuzungumza tu wanaona kama ni kitu ambacho hakifai. Kwa hivyo mwanamke anakandamizwa.
Alafu pia mwalimu, kupitia kwa mamake Kasili tumeona ujasiri na hata kufanya wenzake kujihisi kwamba pia wao
Naam, naam. Angaa wanatetewa na wana nafasi pia ya kufanya nini? Kusikizwa. Naam. Sasa pale sifa sasa.
pale
Sifa za Mama Kazili, moja ni jasiri. Katika kikao kile anachopitia Mama Kazili anasimama na anashikilia msimamo wake kuhusu nafasi yake. Vile vile anazungumza kuhusu haki zake anazopata kupata za kimsingi na namna ambavyo jamii inamkandamiza. Huo ni ujasiri. Mwenye bidii anafanya bidii hatimaye na kufanya nini? Kupata kazi na kuwatunza nini? Watoto wake. Alafu kitu kingine ni mwenye matumaini. Anasema kuwa kabla hajafa ana matumaini, kabla hajafa anataka kupata nafasi ya kuboresha maisha yake na yale ya wanawe.
Alafu pia uvumilivu utakuja wapi?
Ndiyo kabisa, ni mvumilivu. Anavumilia dhiki na mateso na mahangaiko anayopewa, kwa sababu hakutoka kwenye ndoa.
Kwa sababu unajua kukimbilia pale tunasema angetoka, mtu ameenda Afrika Kusini amekuacha peke yako, si utoke basi uende.
Ukweli. Ukweli.
Angewacha wale watoto pale na atoke, arudi hata kwao. Kwa sababu hata si Mlesotho, anaweza amua akarudi kwao Swaziland. Kwa sababu kule naye ni raia kwa kuzaliwa. Kwa hivyo hawezi akafika akafukuzwa, kwa sababu ni raia halisi wa wapi? Wa Swaziland vile vile. Naam.
Labda kabla hatuja tamatisha dakika 3 zinazosalia kugonga saa 6, sijui kama kuna mahali labda unataka kuguzia kidogo kidogo.
Naam. Labda tu niseme kwamba vile vile mtazamaji aangalie swala la umaskini ambao umezungumziwa sana, kwa sababu hata Moshe kutoka Lesotho kwenda Afrika Kusini kutafuta kazi na anafanya kazi kwa migodi, inamaanisha kwamba kuna umaskini. Umaskini umekithiri. Chakula kukosekana ni umaskini ambao umekithiri. Na vitu vingi tu ambavyo vimejitokeza pale. Ubabe dume nimezungumzia pale, rejelea wale wanawake au kunradhi, wale wanaume katika familia ya Belo, kwa sababu ni familia ya Belo ile ndio ina matatizo. Wanaume wanafanya maamuzi kwa kral, maamuzi yao yanatakana kuwa yaheshimike, japo wamsikizi nini mwanamke. Wanaume vile vile wamejiweka nafasi kwamba wanaweza wakaoa wake zaidi ya ngapi? Mmoja, bila kuulizwa na bila ruhusa.
Moja.
Unaona? Vile vile mwanamume japo amefanya makosa hapasi kusailiwa. Kusailiwa ile kuwa interviewed, interrogatiwa. Haupasi kusailiwa na mtu, unapaswa, mwanamke hapasi kusaili, anapaswa tu kunyenyekea japo umefanya makosa. Kwa hivyo kuna ubabe dume. Wanaume wanawakandamiza wanawake, wamedunisha nafasi za wanawake na hawajaboresha wanawake kwa njia yoyote. Wanawake kutopewa ruhusa ya kujiendeleza haswa katika kutafuta kazi na kukuza familia bado ni ubabe dume. Kwa hivyo kuna baadhi ya hoja ambazo zipo kwenye nafasi ya mwanamke ambayo ni duni, ambayo inaguzana na mwanamume, ambayo vile vile ukiandika kwa njia tofauti itajibu swali la nini? Ubabe dume. Kuna mtindo. Wanafunzi waelewe kuchanganua mtindo. Elewa methali mbalimbali, elewa nahau na kadhalika. Ndiposa ukipewa kifungu na uambiwe changanua mtindo, unaweza ukadondoa zile hoja za mtindo ambazo zinajitokeza katika kifungu kile ambacho umepewa. Nadhani itakuwa nafungia pale kwa sasa katika hadithi hii ya Nilitamani, lakini nimalizie kwa kusema kwamba bado tupo pale pale. Wanafunzi waende wasome kitabu, waelewe mtiririko na namna ambavyo kitabu kinafanya nini, kinajitokeza.
Mtazamaji, lakini pia mwalimu, la umuhimu kabisa ni kwamba mwanafunzi na mtazamaji kwa ujumla waende wasome vitabu ndo wawe na uwezo wa kujibu maswali hayo.
Naam. Naam.
Vizuri vizuri, mtazamaji, ndo hivyo mwalimu Brian, dakika 1 baada ya saa 6. Asante sana kwa kutizama West TV, haswa kipindi cha Dawati la Lugha. Hadi Jumamosi ijayo, mwelekezi ni Hiran, mimi ni Mike Maliba Omsungu, nimekuwa na mwalimu Brian. Asante na endelea kutizama West TV.